Naam, Mamlaka ya usimamizi na udhibiti wa sekta ya hifadhi ya jamii SSRA imetoa ufafanuzi wa ukokotoaji wa mfumo wa mafao baada ya mifuko ya hifadhi ya jamii kuunganishwa, ikieleza kuwa ulianza kutumika miaka 4 iliyopita na kwamba kinachoendelea katika mijadala mbalimbali inayoainisha kupunguza vikokotoo vya pensheni ni upotoshaji kwa wanachama. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Baada ya kuwepo kwa malalamiko ya kupunguzwa kwa mafao ya wastaafu kutokana na kanuni mpya ya mwaka 2018, mkurugenzi mkuu wa SSRA Dr. Irene Isaka amejitokeza mbele ya wanahabari kutoa ufafanuzi wa kanuni hiyo na kubainisha kuwa lengo la kuunganishwa kwa mifuko hiyo ya hifadhi ya jamii ni kuondoa tofauti iliyokuwepo awali kwa wanachama wa mifuko hiyo iliyosababisha hata vikokotoo vitofautiane.
Lengo la kwanza la kuunganisha mifuko ilikuwa ni kuondoa tofauti hizi. Kwa hiyo kutoka siku ya kwanza mfuko wa PSPF na formula ya LAPF zote zilianza kimakosa. Kwa hiyo pamoja na kwamba kulikuwa kuna deni la michango ambayo ilikuwa bilioni 250, lakini kulikuwa na kikokotoo ambacho kinavujisha mfuko. Hili tatizo mnaloliona au mnalolisikia sio kwa wanachama wote, ni kwa asilimia chini ya asilimia 20 ya wanachama ndio wamekuwa na hili tatizo la kupata 25 badala ya 50. Lakini tatizo liko zaidi kwa wale ambao wana mikopo. Hakuna tofauti kati ya hizi kanuni za sasa hivi na zile kanuni za mwaka 2014.
Baadhi ya wastaafu na wakatoa maoni yao kuhusiana na mfumo huo wa malipo ya mafao.
Umri wangu ukisha staafu ina maana kila kiungo kimechoka, na ndio maana mwajiri serikali iwe ni serikali iwe mashirika hayakuajiri tena kwa sababu umechoka. Ina maana una muda mfupi sana wa uhai wako wa kuishi hapa duniani. Sasa inapofikia umri kwamba umri wangu wa kuishi duniani unakaribia kuisha, bado tena kale ka kidogo kangu ambako nilikuwa napunjwa na katwa ili kanisaidie uzeeni, napewa masharti kwamba nipewe eti sheria inapelekwa sheria mpya ya asilimia 25.
Kwamba mifuko imeunganishwa, lakini mimi sijaona kama kuna madhara sababu malipo watu tunapata kwa wakati, kwa hiyo sioni kama kuna matatizo yoyote.
Kweli waseme kama hela hamna, ijulikane kwamba kuna tatizo, lakini hivi hivi kweli inakuwa ni kazi kwa sisi wastaafu. Mimi nimestaafu, lakini sasa hela ninayopata ni ndogo, alafu tena nipunguzie ile hela, nitaishije?
Kutokana na uelewa huo mdogo, SSRA imewahakikishia wananchi kutoa elimu ya kutosha na kuhakikishia hakuna anayepoteza haki yake. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Na basi kujadili hilo hapa studio tumemwalika Honorius Njole, yeye ni mkurugenzi wa msaada wa kisheria kutoka SSRA. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Nashukuru. Mmeeleza kwamba sheria ya mwaka 2014 ilikubali mwanachama wa PSPF na LAPF kabla ya tarehe mosi Julai kwa maana mwaka 2014 waendelee na kikokotoo kile cha 1,540 kwa miaka 15 na nusu naamini, na kwamba na mkupuo wa asilimia 50. Sasa baada ya kuunganisha bado hawa jamaa wanaendelea kupata hivi.
Hapana, kumekuwa na mabadiliko kidogo. Kumekuwa na mabadiliko kwa maana ya kwamba sasa hawatapata 50%, badala yake watapata 25%. Alafu na ile asilimia 75 inayobaki itagawanywa kwenye utaratibu wa pension ya kila mwezi.
Huu utaratibu ulikuwa wa kisheria
Huu utaratibu ulikuwa ni wa kisheria. Na
kwa mazingira gani ambayo yaliweza kupendelea hawa wakapata 50, hawa wengine wakapata 25
wakati gani?
kwa wakati huo kabla haijaunganishwa?
Kwa wakati huo. Kilichofanyika mwaka 2014 ilikuwa ni hatua ya kwanza kwenda kufanya mageuzi kwenye mfumo wa ukokotoaji wa mafao. Kwa ile ilikuwa ni hatua ya kwanza, na hatua ya kwanza ilianza na wanachama wa mfuko wa NSSF, PPF, lakini pia na wanachama wote walioajiriwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2014. Baada ya 2014 kufanyika maboresho hayo, tukaendelea kuyafuatilia hayo maboresho.
Kuona ni kwa namna gani yanakuwa na tija kwa wanachama, lakini pia ni kwa namna gani yanakuwa na tija kwa mifuko ili iendelee kuhudumia wanachama kwa kipindi chote. Kwa hiyo baada ya kuyafuatilia hayo, ikaonekana kwamba pia kuna ulazima wa hata hawa waliokuwepo pia nao wabadilishiwe mfumo wa ulipaji wa mafao ili kwamba wanapoondoka waweze kuchukua asilimia 25 na ile asilimia 75 iendelee kulipwa kwa utaratibu wa kila mwezi. Na lengo
Nini hasa ambacho mligundua Njole mpaka mkafikia maamuzi sasa hebu tuweke huu usawa wa asilimia 25?
nashukuru. Kwanza kikubwa kabisa kilichokuwa kinajitokeza, kumekuwa kuna malalamiko ya muda mrefu hasa kwa watumishi wa umma, wastaafu watumishi wa umma. Kumekuwa kuna tatizo ambalo mstaafu aliyepo kwenye utumishi wa umma akistaafu anakuwa na maisha magumu sana au maisha ya chini sana ikilinganishwa na yale maisha aliyokuwa anayaishi kazini. Na hii ni kwa sababu pension aliyokuwa anaipata, ile pension ya kila mwezi aliyokuwa anaipata ilikuwa inakuwa ni tofauti sana na ule mshahara aliyokuwa anaupata, tofauti na wenzao waliostaafu kwenye mfuko wa NSSF na PPF, kwa sababu NSSF na PPF toka mwaka 2014 wao wanapokea pension ya asilimia 75. Kwa hiyo unakuta pensheni yao ya kila mwezi inakaribiana sana na mshahara wa kila mwezi. Wakati hawa wa utumishi wa umma wao walikuwa wanapokea pensheni ya asilimia 50. Sasa unakuta alichukua asilimia 50 lile fungu kubwa, lakini pengine labda hakuweza kulimanage vizuri likapotea, akaendelea kuishi kwa pensheni ya asilimia 50 ambayo ni tofauti kubwa sana na ule mshahara wa kila mwezi. Kwa hiyo kwa kuangalia hii hali ikaonekana tubadilishe utaratibu wa ulipaji wa pensheni. Badala ya kuondoka na pensheni ya asilimia 50, aondoke na pensheni ya asilimia 25 kama ilivyo kwa wanachama wa PPF na NSSF.
Lakini Bwana Njole,
Alafu 75 ibaki aendelee kuipata kwenye mfumo wa pensheni.
tena kabla sijaenda kwenye hili swali langu, kwani sasa hivi mtu ama mstaafu atalipwa asilimia ngapi ya mshahara kwa mwezi kwa hiyo asilimia 75
Kwa haraka haraka siwezi kusema ninavyozungumzia asilimia 75, ninazungumzia asilimia 75 ya ile pensheni yote iliyosalia.
iliyosalia? Sasa kwa mwezi atakuwa anapataje? Pasipo kuangalia huyu analipwa 100,000, 500,000, milioni, kuna asilimia iko pale fixed kwamba huyu mtu atakuwa anapewa kwa mtindo huu. Ndio ipi sasa hiyo?
Ndio hiyo nayokuambia katika ile pension yake full pension. Ukisha calculate ukapata ile full pension. Katika ile full pension anachukua asilimia 25.
25 inabaki 75.
Alafu inabaki asilimia 75 ya ile full pension yake. Na ile asilimia 75 ya ile full pension yake inagawanywa katika kila mwezi. Ndio atakayeendelea kuchukua.
Mpaka kufa kwake.
Sasa mpaka kufa kwake. Na hata baada ya yeye kufariki, utaratibu huu pia umewezesha wale warithi wataendelea kupokea kwa muda wa miaka 3.
Sawa. Lakini hauwezi ukatuambia bayana ni kiwango gani huyo mtu anaweza akawa anapokea kwa kiasilimia.
Exactly. Ni lazima unajua, ili uweze kupata kwa asilimia ni asilimia ngapi, kwanza lazima ujue kwamba huyo mshahara wake ulikuwa ni kiasi gani na amechangia kwenye mfuko kwa kipindi gani au amekuwa mtumishi kwa kipindi gani, kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo vina determine mtu atalipa.
Alikuwa
Kwa mfano mimi naweza nikawa nimefanya kazi miaka 30, mwingine 35, definitely tutatofautiana.
sawa. Sawa, turejelee pale kwamba mlibaini pengine mtu ile discipline ya kutumia ile mkupuo wa asilimia 50 ndio pengine ukamfanya maisha yake yakawa magumu.
Ndio.
Anaweza bado mtu huyo huyo kwa sababu hana hiyo discipline ya kutumia vizuri kwa asilimia 25 bado akayarejelea yale yale. Si ajabu kila mwezi tu akaendelea na mambo yake ya ajabu ambayo hayamsaidii kimaisha.
Lakini angalau anakuwa na uhakika kwamba kila inapofika mwisho wa mwezi nina kiasi fulani cha pesa ambacho si tofauti sana na mshahara wake wa kila mwezi. Na ukumbuke pensheni, kwa maana ya malipo ya pensheni, yamekusudia kuwa mbadala wa mshahara. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hiki kiasi ambacho kimekusudiwa kuwa mbadala wa mshahara, ukiamua kumpatia mtu leo chote
Kinaweza kikamkidhi kwenye mahitaji yake muhimu
kwa muda mfupi sana, kiasi gani?
hicho ambacho atakuwa anapokea hivi sasa.
Hiki cha 75 kinakidhi kwa kiasi kikubwa. Kinakidhi kwa kiasi kikubwa.
Twende kwenye fao la naliita fao la upotevu wa ajira.
Ndio, ndio.
Kwa mazingira gani huyu mtu atapata fao la upotevu wa ajira?
Ndio. Fao la upotevu wa ajira kwanza anapata yule mtu ambaye ameachishwa kazi katika mazingira ambayo hakutegemea. Ina maana kwamba hakuresign, Yule ambaye ameresign hawezi kupata fao la upotevu wa ajira.
Atalipwaje huyu mtu?
Analipwa asilimia 33.3 ya mshahara wake aliokuwa anaupata wakati anapoteza ajira. Lakini cha msingi sana kwenye hili fao ni fao ambalo endapo huyu mwanachama akaja akafika mwisho akastaafu, halikatwi. Halikatwi kwenye mafao yake. Ni kama yalivyo mafao ya maternity. Maternity unaweza ukapata mpaka mara 4, lakini anapata kwa muda kwa kipindi cha miezi 6.
Na ataipata kwa muda mfupi ama kuna muda ambao ameweka
Ni
ndani au baada ya miezi 6?
ndani ya miezi 6. Mwezi wa kwanza toka ameachishwa kazi mpaka miezi 6 anaendelea kupata fao hilo. Lengo ni kumsaidia angalau aweze kujiandaa kwa kile kipindi ambacho ameachishwa kazi bila kuwa amejipanga.
Ikitokea akapata kazi hapo ndani ya miezi 6 bado hilo fao analo, atalipata?
Akishapata tu kazi lile fao linakoma na tayari
Si amepoteza ile ajira ya kwanza?
anaanza lakini kupata mshahara. Lengo lake ni kuwa na kipato ambacho ni mbadala wa mshahara wake kutokana na kupoteza ajira.
Basi nakushukuru sana kushiriki pamoja nasi.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante, nashukuru sana.
Huyu tulikuwa naye hapa, yeye ni Honorius Njole, mwanasheria huyu, mkurugenzi wa masuala ya kisheria kutoka SSRA.